Licha ya kuwa maandalizi ya hapa na pale yamepigwa msasa kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu ujao hauingiwi na doa, huenda katika baadhi ya maeneo nchini mambo si shwari. Haya yanatokana na kauli ya naibu msemaji wa polisi Charles Owino kuwa vijikaratasi vya vitisho vimeanza kusambazwa katika maeneo hayo, jambo linalozua tumbo joto miongoni mwa wakazi. Maeneo aliyoyataja ni Limuru, Kericho, Kakamega, Juja, Kisumu, Mombasa, Thika na Nairobi.
The leaflets are causing certain people, there are people who are referring others as Madoadoa, and they are asking them to leave the regions and go back to their ethnic-related regions. Other leaflets are warning people of possible violence during or after the elections.
Hata hivyo, Owino ameongeza kuwa maafisa wa usalama watapelekwa katika maeneo hayo ili kuhakikisha kuwa ni salama salmini. Aliongeza kusema kuwa wanaosambaza vijikaratasi hivyo vya kutisha kuwepo kwa rabsha watasakwa na polisi, na tayari wanachama 13 wa kundi la MRC wametiwa mbaroni kwa tuhuma za kunuia kuzua zogo. Si hayo tu, yasemekana kuwa kuna baadhi ya waajiri wanaowanyima wafanyakazi wao vitambulisho vyao.
Some employers, especially the employees of security guards, the employers of security guards are denying their workers their national ID cards. Any employee whose ID card has been denied should send a message to number 0733 412734 with details of the employer. Any employer found to be doing this, that is denying the employee his ID card for the purpose of voting on Monday, will be arrested and will be charged accordingly.
Mbali na hayo, Jaji Mkuu Willy Mutunga leo hii amewahakikishia Wakenya kuwa idara ya mahakama imejiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao. Likizo za majaji na mahakimu kwa sasa zimesitishwa ili kuwapa muda wa kutosha kukabiliana na kesi za uchaguzi. Kwa sasa majaji na mahakimu watakuwa kazini wikendi na sikukuu ili kushughulikia kesi zozote zitakazohusiana na uchaguzi.
And I want to give an undertaking to the country that we shall meet the constitutional deadlines of resolving all presidential election disputes within 14 days and all other election petitions within 6 months, if and when they arise.
Ni tarehe kama ya leo mwezi wa Februari miaka 5 iliyopita, wakati ambapo Wakenya walishuhudiwa kutiwa sahihi kwa mkataba wa amani. Hata hivyo, jaji mkuu amewahakikishia Wakenya kwamba idara ya mahakama iko ange kushughulikia kesi zitakazoibuka baada ya uchaguzi mkuu. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.